Mtu Mungu amemwita kwa nafasi yake amtumikie. Hata kama kwa nje wito unaonekana kufanana, haina maana wito wa mtu mmoja na mwingine unafanana. Kila mtu Mungu amemwita amtumikie katika eneo fulani. Wito ni sauti ya agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Katika wito wote ukiwa umeitwa na Mungu, atakuelekeza nini cha kufanya. Na unapoitwa na Mungu, jitahidi kutenda sawa na wito wako ulivyo. Mfano katika wito wa upadre, wito wa utawa, wito wa ndoa na kadhalika. Wito wa uchungaji au upadre ni sauti ya Mungu anayoitika mtu kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na watu katika kanisa na kuongoza kondoo wa Bwana. Ilikuwa tarehe 24 Desemba mwaka 1992, siku ya Alhamisi, katika kijiji cha Rwamitima, kata ya Nyamiaga, wilaya ya Kyerwa, mkoani Kagera. Alizaliwa mtoto wa kiume katika familia ya Bwana Vedasto Manigayesu na Bileonia Buzukira. Mwezi mmoja baadaye aliunganishwa na ukuu wa Mungu kwa ubatizo katika kanisa la Mtakatifu Bikira Maria Mpalizwa Bugomora mnamo tarehe 29 Januari mwaka 1993, na hilo ndo chimbuko la jina la Odilo Banyenzaki. Padre Odilo Banyenzaki alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Nyamiaga mwaka 2000 hadi 2006. Akiwa darasa la sita mwaka 2005, Padre Banyenzaki alipata komunio ya kwanza na mwaka 2006 alipata sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Bugomora. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya seminari Katoke kuanzia mwaka 2007 hadi 2011. Baadaye alijiunga na masomo ya kidato cha 5 na 6 mwaka 2012 hadi 2014 katika shule ya sekondari Mwakaleli iliyopo mkoani Mbeya. Wanyakyusa wanamtambua kwa umakini na weledi wake darasani. Safari ya wito ilianza kuchanua mara baada ya kuhitimu masomo yake ya kidato cha sita, ambapo alijiunga na mwaka wa malezi katika nyumba ya malezi Chabalisa mwaka 2014 na baadaye mwaka 2014 hadi 2017 alijiunga na seminari kuu Ntungamo iliyopo Bukoba kwa ajili ya masomo ya falsafa. Pia alimaliza na kujiunga na seminari kuu Kipalapala huko Moshi kwa ajili ya masomo ya teolojia mwaka 2017 hadi 2022. Padre Banyenzaki alianza mwaka wa kichungaji mnamo mwaka 2022 hadi 2023 akiwa katika parokia mbalimbali ikiwemo Rwambaizi, parokia Ndorage na Omurushaka. Mwenyezi Mungu akizidi kumsimamia na kumtetea. Ikumbukwe mnamo tarehe 21 Februari 2023 Padre Banyenzaki alipata daraja takatifu la ushemasi katika parokia Mtakatifu Petro Mtume Murongo na akawa anahudumu katika parokia Ndorage na Omurushaka. Tarehe 1 Mei, siku ya uzinduzi wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Omurushaka, askofu wa jimbo Katoliki la Kayanga Mhashamu Almachius Vincent Rweyongeza alimteua Padre Banyenzaki kuwa paroko msaidizi wa parokia hiyo ya Omurushaka akingari shemasi. Neema ya Mungu iliendelea kuwa juu yake. Tarehe 6 Julai 2023, Mhashamu Rweyongeza alimteua Padre Banyenzaki.
Padre mteule, Padre Shemasi mteule, Padre mteule Odilo Banyenzaki, ambaye wengi walikuwa wanaulizwa upadisho ni wapi? Upadisho ni parokia ya Bugomora.
Hii ikiwa ni taratibu za Kanisa Katoliki kumteua shemasi kuwa padre mteule siku moja kabla ya kupadirishwa. Hata mbingu zilishangilia kwa furaha kwenye viwanja vya parokia Mtakatifu Bikira Maria Mpalizwa Bugomora, Jimbo Katoliki Kayanga, wilaya Kyerwa, mkoani Kagera, mara baada ya adhimisho la ibada misa takatifu ya kumpokea shemasi mmoja kuingia kwenye daraja takatifu ya upadre. Misa takatifu hiyo iliongoza Mwashamu Almachius Vincent Rweyongeza. Katika homilia yake, Mwashamu Rweyongeza alisema Mungu ni chemichemi ya wito, na wito huu anauweka katika familia, na familia ina wajibu mkubwa kwa walezi wa watoto, ili watoto hao wamjue Mungu, wampende Mungu na wamtumikie, na mwisho waweze kuwa na mazoea ya kuisikia sauti ya Mungu, na Mungu atakapowaita waseme nipo.
Nipo.
Bado wito huo, na shetani ameanza kutawala. Pasipokuwa na padre, shetani naye anakwenda kutawala. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anaomba sana wazazi muendelee kupokea baraka ya uzao na kulea watoto katika mito hiyo mitakatifu. Mito inaanzia nyumbani, kwenye familia, familia yenye sala, familia inayochapa kazi. Kwa hiyo unapoitikia wito wa upadre au utawa, sio ajira kama utapata mshahara huko, hakuna mshahara.
Tumepata tunda la kanisa. Kuna mwanetu mmoja ambaye leo atatunukiwa daraja la upadre. Kwa tunamshukuru Mungu.
Wapendwa waamini, kama tunavyojua, bila maaskofu, mapadre na mashemasi kanisa lisingekuwepo, kwa sababu uhai wake unategemea kabisa Ekaristi iliyokabidhiwa kwao. Mkate ule wa umegau ni ushirika wa mwili wa Kristo. Padre anapokuwa katika kanisa anakoleza imani, yuko mstari wa mbele, ndiyo maana atalinda Ekaristi takatifu kwamba pale Yesu yuko. Ekaristi takatifu ni chanzo cha nguvu za padre. Ni mwanamke wa aina gani anayempenda kuhani? Tumekutana na mifano mingi ya watakatifu mbalimbali, akiwemo Bikira Maria ambaye aliweza hata kuitwa Bikira Maria mama wa mitume. Akina mama, mimi na wewe tujiulize, upendo wangu kwao makuhani ni wa aina gani? Je, niko kwa ajili ya kuangusha? Je, niko kwa ajili ya kuwasingizia mabaya tu au kuwashuhudia uongo? Padre Castor Tindyebwa, katibu wa askofu, ametuasa sisi akina mama kuwa mashemasi na mapadre ni vijana wadogo tu wanawekwa katika madaraka ya watakatifu mbalimbali. Padre Tindyebwa anasisitiza waamini kuendelea kuwaombea mapadre bila kuchoka na pia kuwasaidia ili waishi wito wao. Ameongeza kuwa tuwaache mapadri waishi wito wao, tuna wajibu wa kuwaombea na kuwasaidia katika njia zilizo salama. Wamama, tuige mfano wa Bikira Maria na watakatifu ambao waliweza kuwapenda mapadre kutoka rohoni na hata leo hii wanaitwa watakatifu. Hebu tuwaze kabla ya kukusudia kumwangusha padre. Jifikirie ndani ya moyo wako kwa kusema, huyu ni padre, huyu ni mpaka mafuta wa Bwana, huyu ni baba yetu. Kumbuka kwamba padre aliwekewa mikono na mapadre, ikawa na maana ya kumsihi Roho Mtakatifu ashuke juu yake padre aliyewekwa wakifu, akimpa tabia takatifu na mapaji yake na kumtenga kwa ajili ya kazi takatifu aliyoteuliwa. Kwa hiyo tendo hilo ndilo hasa upadirisho wenyewe, yani kuwekwa wakifu. Kumbuka zile litania na tendo la kulala kifudifudi zinaonyesha kama sala ya kuomboleza ambayo ni ishara ya kutostahili kwake kwa kazi hiyo takatifu. Hivyo huonesha utegemezi wake kwa Mungu na maombi ya jumuiya watakatifu na waamini wa Kristo. Hebu tumtazame Yesu msalabani na tuwaombee watoto wake ambao ni mapadre aliowachagua kumwakilisha yeye. Tuanze upya kupitia homilia ya Padre Tindyebwa. Sote atuguse kwa jicho la ndani na kuingiwa na huruma, hasa sisi akina mama ambao jukumu letu kubwa ni kulea. Sala ndiyo njia pekee na kubwa ya kumsaidia padre. Tutambue wajibu wetu katika kanisa, hasa sisi akina mama. Kumbuka, padre amekubali kufuata msalaba wa Yesu waliokuwa nao ameubeba, anatamani aufikishe Kalvari.
Mapadre, mafrateli, watawa na waamini wote, wapendwa sana wanafamilia, mama, baba wadogo, shangazi na waamini wote ambao mmekusanyika hapa leo tarehe 7. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku ya Ijumaa, imekuwa ni siku ya historia kubwa kwangu, kwa familia, kwa kigango, parokia, lakini pia hata kwa jimbo letu Katoliki la Kayanga, kwani Mwenyezi Mungu ameweza kunistahilisha kulipokea hili daraja takatifu la upadre. Naomba kwa pamoja tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa kumpigia makofi. Lakini pia nimshukuru Mhashamu Baba Askofu ambaye kupitia mikono yake ameweza kuniweka wakfu leo mpaka leo mimi naitwa Padre Odilo Banyenzaki. Naomba Mhashamu Baba Askofu tumshangilie kwa kumpigia makofi. Asante sana baba. Ninapomshukuru Baba Askofu pia nashukuru waandamizi wake, yani mapadre wote ambao anafanya nao kazi, ambao pia nimekutana nao katika hatua za malezi kwa mazingira tofauti na kwa muda tofauti. Wamekuwa mchango mkubwa sana katika maendeleo yangu mpaka leo, na washukuru sana. Nazidi kuomba pia ushirikiano wenu, mzidi kunilea, kwani bado ndo safari yangu imeanza, haijafika mbali bado. Niwashukuru sana wazazi wangu ambao wamenizaa, wakanilea, wakanifikisha hapa nilipo. Marehemu baba yangu apumzike kwa amani, lakini pia mama yangu Leonia, nakushukuru sana kwa ulivyohangaika kunilea na kunipandikiza mbegu ya imani. Na wewe Mwenyezi Mungu pia amekuzawadia zawadi leo. Kuanzia leo tarehe 7 utakuwa unaitwa mama wa padre. Nashukuru sana. Niwashukuru sana pia ndugu zangu, kaka, dada na mashangazi, mama zangu wadogo wote, na nyie pia mmekuwa msaada. Niwashukuru pia waamini wote ambao mmefika hapa wa parokia ya Bugomora na kutoka sehemu mbalimbali. Ninyi pia mmekuwa chachu ya tukio hili, lakini pia mmekuwa chachu ya malezi yangu mpaka nimekuwa hivi nilivyo. Nanyi nawashukuruni sana pia kwa utegemezi wenu kupitia UKUMIKA, kufadhili miito. Tuendelee kufadhili miito na Mwenyezi Mungu atawabarikini pia. Jambo la mwisho ni washukuru na kuwaomba kwamba tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani takatifu aliyotujalia, ambayo ndio inatuunganisha hivi tulivyo, inatupatia mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa anatufikiria kutupatia sisi.
Padre awe nuru yetu katika kujipatia baraka kutoka kwake. Ndimi Dativa Turuhungwa nisiyestahili.
Inyosha mikono yangu juu yenu kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu mama wa Mungu, na kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wa Kristo, na ya Mtakatifu Odilo somo wangu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu. Hekima ya Mungu Mwenyezi waongoze, mfanikiwe vyema katika shughuli zenu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi.